Hili hapa andiko kutoka kwa mtozi mwandishi wa habari Alois Nyanda kumuhusu ndugu Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa ambaye kimsingi jina lake lilikatwa. Kwa hiyo hawezi tena kuendelea kuwa mbunge ama kugombea kiti cha ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna huu ujumbe ambao ameshare ndugu Alois Nyanda akiwa ameshare picha mbili hapo akiwa Luhaga Mpina mwenyewe pamoja na Dorothy Semu kutokea chama cha ACT Wazalendo. Ameandika, niseme kidogo kuwa Mpina kabla ya kamati kuu ya CCM kufanya uteuzi alikuwa anajua tayari kwamba atakatwa jina. Hivyo haraka sana aligonga mlango chama cha ACT Wazalendo kuomba kujiunga awe mwanachama, lakini atumie haki yake ya kikatiba kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kumekuwa na vikao vya mara kwa mara kati ya Mpina na wenzake pamoja na viongozi waandamizi wa ACT Wazalendo. Kikao cha kwanza kilifanyika Zanzibar, cha pili kimefanyikia Bagamoyo hoteli ya Stella Maris Hotel, na cha mwisho kimefanyikia Dar es Salaam, na hii ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025. Wanachama ndani ya ACT Wazalendo baada ya kupata hizi fununu wameonyesha kupokea taarifa hizi kwa furaha, ingawa viongozi wakuu wa chama wamekuwa wakionyesha kutokuwa tayari kumfungulia milango Mpina. Na swali la muhimu, wanachama ndani ya chama hicho wanauliza kwa nini wanamfungia milango Mpina? Wao wanamuona Mpina ni tishio na mwenye siasa kali na za mageuzi, na Mpina anataka kugombea nafasi ya urais, huku ndani ya chama hicho kiongozi wa chama Mama Dorothy Semu akiwa ni mgombea pekee aliyechukua fomu. Wanachama wamechachamaa, wanasema Mpina ana haki ya kujiunga na kugombea nafasi yoyote. Binafsi napenda kuwashauri viongozi wa ACT Wazalendo, kama wanataka uchaguzi huu ukishiriki kweli, basi siasa za Mpina ni siasa pendwa kwa Watanzania wengi. Mpina na Dorothy Semu kwenye nafasi ya urais ni mbingu ni ardhi. Mpina ana uwezo mkubwa wa siasa za hoja. Mpina ndiye anayeweza kumsumbua Rais Samia kwenye uchaguzi huu na kampeni kuwa na mvuto kuliko Mama Dorothy. Mama Dorothy ambaye ndiye kiongozi wa chama, kwa maslahi ya chama chake asaidie Luhaga Mpina kujiunga na chama na kugombea urais. Dorothy ni very liquid kwa siasa za hapa nyumbani. Hata akigombea nafasi ya urais kwa dhana ya ushindani wa kweli, basi atabebwa na sura ya itani au mzaha. Hawezi kufanya siasa za makabiliano ya hoja ukimlinganisha hata Mpina. ACT, mnakumbuka Lowassa kwenda Chadema? Kama hamwezi kupiga hesabu hata mchana usiku, mtaweza kweli? Ameandika hivyo Alois Nyanda kwenda kwa chama cha ACT Wazalendo. Comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau wameandika Mpina jiwe popote tupo naye. Mtu mwingine ameandika ningekuwa Mpina ningeenda upande wa no reforms no election. Kumbuka siasa ni sayansi, bora uchelewe lakini ufike ukiwa salama. Mtu mwingine ameandika wasimkubalie hata kidogo, hiyo ni sayansi kisiasa na kucheza akili za Watanzania. Twende na msimamo ule ule mpaka katiba ibadilishwe, maana ndio maendeleo yetu. Bila hivyo tutakuwa tunafanyiwa mizengo kila siku mpaka tuchoke. Mtu mwingine ameandika hawa wote wanajua hawawezi kupata urais. Kwa mie mwenye akili mgando ni heri mmoja agombee hata udiwani atapata, ila sio urais. Mtu mwingine ameandika mwanasiasa mwanamke na siasa wapi na wapi, mwishowe nchi inajaa Waarabu tu. Huyu ameandika hivyo. Mtu mwingine ameandika ubunge angeshinda, urais sawa anaweza kushinda. Je, nani atakutangaza sasa? Mtu mwingine ameandika Nyanda, huyu ndugu yetu tulijua alikuwa anaenda Chadema, yeye na Gwajima. Hata wote wakienda ACT Wazalendo wataenda kuchangamsha sherehe tu, sio kila Msukuma anafaa kuwa rais, wanatutia aibu tu. Mtu mwingine ameandika ila wapinzani Bongo hawawezi jifunza eti. Mtu mwingine ameandika Mpina urais atapoteza nguvu na muda na ataishia jela, agombee ubunge Kisesa, japo napo hatatangazwa pia. Mtu mwingine ameandika mtego huu. Mwingine ameandika hakika huyu anafaa. Mtu mwingine ameandika jua lishazama. Mtu mwingine ameandika ili ujenge nyumba nzuri na imara yafaa kwanza kujenga msingi imara. So watu wote na viongozi wenye nia njema na taifa letu tujikite kwanza kwenye mabadiliko ya mifumo na katiba, maana kugombea sio shida na unaweza kushinda. Sasa je, ni nani atakayekutangaza au bado tuna nia ile ile kupotezeana muda? Mtu mwingine ameandika mimi nishasema ACT wakitaka kupata hata kura 10 za halali au hata mbunge wa chama kuinuka, basi wamruhusu Mpina kugombea. Mama Semu Ni Queen Sendinga tu. Sijui anamaanisha nini, lakini sio maneno mazuri kimsingi. Mtu mwingine ameandika sio Mpina tu brother, hata wewe nenda naye alafu tukutane jukwaani, ila baada ya uchaguzi msirudi CCM brother. Ukiona CCM wanafanya maamuzi ya jambo fulani kwa wanachama wake, tena nyakati za uchaguzi, ujue wameshafanya research na kufahamu kila kitu. Tunafahamu urafiki wa Mpina na Zitto Kabwe toka wakiwa kamati ya PAC, kila kitu kipo under control. Yaani mikakati ya Mpina, Polepole, Gwajima, Jaji Warioba, Mzee Butiku na wafadhili wao ziko under control. Tunawatakia kila la heri. Mtu mwingine ameandika hao ACT ndio wale wale. Mtu mwingine ameandika jua chama hicho ni CCMB. Mtu mwingine ameandika kwamba apewe nafasi ili akamsumbue Samia, wai isiwe akamshinde, na atamshindaje kwa mazingira haya? Mtu mwingine ameandika Mpina agombee ubunge hapo kwenye jimbo lake uraisi, kupoteza muda. Sasa hayo ni maoni. Sasa hayo ni maoni kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Alois Nyanda ambaye andiko lake limetupa exclusive moja muhimu sana. Kumbe bwana Mpina bwana anataka kugombea urais katika taifa hili na kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Hii ni baada ya kupoteza karata yake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni VOT Media, tumechangamka.